Nini tunaomba? Maombi ni njia ya kuukulia wokovu. Prayer is a way kuukulia wokovu. Petro wa kwanza 2 mstari wa 2 mpaka 4 pale. So ukisema umeokoka na unatamani wokovu wako ujengeke, uwe solid Christian. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 na 4, Biblia inasema kama watoto wachanga walizaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendeeni yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninachokitafuta katika ile mistari yote ni kale kakipengele kanachosema mumwendeeni yeye, go to him, mpate kuukulia wokovu. So umeokoka, kama hauombi huwezi kukulia wokovu, no matter unahudhuria semina kiasi gani. Kama wewe maombi yako ni mpaka usikie kuna mtumishi ameingia uwanjani pale na wewe ndio uhudhurie, upiga haleluya nyingi, hilo halikukuzi kiroho. Kualika wageni kwenye tawi lako halikuzi kanisa. Sema ukweli, na vuruga kanisa. Very surprising. Kwamba kila wakati uwe na semina, ualike mhubiri aje, waje, kuna semina hii, semina hii, hii maliziko, alike mhubiri, havikuzi kanisa, badala ya kukuza vinatawanya na vinaharibu. Kinachokuza kanisa ni watu kukua katika wokovu wao. They become responsible citizens of the kingdom of God. Na unakuwaje? You grow by praying. Maombi yanakunyenyekeza, yanakuonyesha kwamba hujui, huwezi mambo yote, na wewe unamhitaji Mungu. Yanakufanya utulie, mwambie Mwokozi, nisaidie mambo yangu yale. Kutulia kule kuna kuletea kukua katika wokovu.